Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.
Washamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa shirika, General Superior, Provincial na viongozi wengine, waheshimiwa mapadre wa shirika la utangazaji wa habari njema, mapadre wote kwa ujumla, watawa, wanakwaya, waamini na wote tuliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya shirika hili katika majimbo yetu ya Morogoro, Ifakara, Mahenge na sehemu nyingine. Mungu amewapa wito na wamekuja kutangaza habari njema katika majimbo ya Mahenge, Ifakara na hapa Morogoro. Nawakaribisha sana hapa Morogoro. Ni mwaka jana kwa kweli kama ndio waliniomba kuja hapa Morogoro. Kwa hiyo nimefurahi kwa ujio wao na Father Joy ameonyesha nia ya kutaka kujenga nyumba ya malezi, na kama nilivyosema mwanzoni, wakati fulani mwaka jana tulikuja kubariki jiwe la msingi na eneo, na sasa ni kama wamefikia hitimisho. Yapo mambo madogo madogo ya kumalizia, lakini ni kama wamemaliza. Kwa hiyo narudia kuwapongeza tena sana kwa kazi nzuri walioifanya ya kujenga nyumba ya malezi. Na basi tunayo matumaini makubwa baada ya kuanza nyumba hii wataendelea kufanya utume katika jimbo letu la Morogoro. Kwa namna yoyote ile tunawakaribisha tushirikiane katika utume kumfanya Mungu ajulikane na kupendwa. Sina zaidi, nawatakia mafanikio katika shughuli zenu. Asante sana.
Washamu Baba Askofu, waheshimiwa viongozi wa shirika, waheshimiwa mapadre, watawa na ndugu wote tuliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi ni muda wa kutoa ujumbe fupi fupi bila shaka katika shughuli hii maalum ya leo. Kwa upande wangu ningependa awali ya yote, zaidi ya yote kutoa shukrani kwanza kwa Mungu aliyetujalia uhai, aliyetujalia miito, aliyetufanya tuwe hapa saizi na kuendelea kufurahi pamoja. Tuseme wote Mungu asante. Mungu asante. Nipenda kumshukuru Mungu tena kwa zawadi ya wamisionari wetu, tukianza na Mheshimiwa Padre Jose Kamlet ambaye alikubali kuja na kuanzisha nyumba za utume huku kwetu, na pamoja naye Mwashamba Baba Askofu Ndorobo ambaye ndiye asili. Asingaliomba kwamba wamisionari waje, labda leo tusingelikuwa hapa katika namna hii. Asante sana, naomba tumshangilie sana baba. Ilikuwa ni unyenyekevu na hata ujasiri wa kuomba. Kuomba sio rahisi, lakini alipoomba amepata na amepata na ziada. Tuwashukuru wamisionari wenyewe walipofika, wameamua kuchagua sehemu mbalimbali, wakaanza kuendelea na utume, na matokeo yake tumeona katika majimbo yetu ya Mahenge na Ifakara. Tumepata shule nyingi za awali, shule za msingi, shule ya sekondari, huduma za afya, zahanati na hospitali. Tumepata pia makanisa, tumepata maparoko na wasaidizi wanaobatiza na kufanya shughuli zote za uchungaji. Makofi tena mengi kwa wamisionari wetu, asante sana. Niwashukuru basi wenzangu wa Ifakara na Mahenge ambao tumekuja. Mikono juu, tuwanyoshe mikono, tuwashangilie na tuwapongeze.
Tumekuja kwa wingi ili kusema neno asante. Sio askofu au maaskofu peke yetu tuseme, na hawa ambao wanafaidi huduma zenu wako hapa kuthibitisha kitu hiki. Kwa hiyo huduma zenu tumezipokea, tunasema asante sana. Na mwisho tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya vipaji vyetu sehemu nzuri, yani wengi zaidi wanufaike. Ndiyo mmejenga shule, lakini kama mnaweza mkafanya zaidi, tunaomba mfanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu na wokovu wa wanadamu. Msifu.
Washamu maaskofu, Superior General, Provincials na Councillors, wapendwa mapadre, watawa wetu na nyote kabisa ambao tumekusanyika katika hafla hii. Kutoka Iringa tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nanyi wana jimbo la Morogoro, kwa namna pekee ninyi wa missionary wa Heralds of Good News. Tumekuja kushiriki kumshukuru Mungu kwa wema na upendo ambao amewajalia na neema zake kwa mafanikio haya ambayo tunayaona kwa kuanzisha rasmi umishonari wenu katika jimbo hili la Morogoro, lakini kwamba mlikwisha kuwepo huko Mahenge, Ifakara na maeneo mengine kama Dar es Salaam, Bagamoyo na bila shaka baadaye Iringa, nani anajua. Kwa hiyo ujio wetu ni kuja pia, hata mkituona basi mnapata kidogo hisia Iringa, mnaweza kufika pia. Na Baba Joy tulifahamiana mapema, amekaa Iringa parokia ya Nyabula pamoja na Baba Benjamin Mfaume, yeye kama paroko wake, paroko msaidizi kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo mmekaa pia Wasa, Mafinga, mlikaa parokia Mdabulo nafikiri. Kwa hiyo hiyo harufu ya umishonari Iringa bado ipo. Karibuni sana, asanteni sana.
Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.